Iliyotokea mapema hii leo baina ya gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na maafisa wa polisi pale walipomzuia kuhudhuria hafla ya Rais Uhuru Kenyatta, huku rais akiahidi kuzidi kumfunza adabu kiongozi huyo. Francis Ontomwa anaarifu.
Wachaneni na gavana. That is backwardness. Niambieni what is the problem?
Majira ya saa 2 asubuhi, gavana wa Mombasa akawa anatoka nyumbani kwake kuelekea mjini.
Let him be handled. Let him be handled.
Jinamizi likajiri. Maafisa wa kitengo cha GSU na wale wa upelelezi wakachukua usukani kumzuia kuendelea na safari yake. Kisa na maana, amri ya juu ilikuwa imetolewa kumzuia kuhudhuria hafla ya Rais Uhuru Kenyatta ya uzinduzi upya wa kivukio cha Mtongwe. Na inavyoonekana ni kuwa alipokuwa akipanga yake, serikali ilikuwa na yake.
Ikiwa ametualika tutaenda, hajatualika pia. How can you stop me from going to town? This is my country.
Purukushani hiyo ikatatiza usafiri mjini Mombasa kupelekea msongamano mkubwa wa magari.
Mnaniambia tu, sio lazima. Mimi nitaenda ofisi yangu, boss. Even though ferry, according to me, is a devolved function and affects the lives of my people, I ought to have been there. Lakini kama mtaki ni sawa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Kama ule huyu. Wewe nimekumaki, nimekupoint. Hakuna wewe. There's nothing you're going to do to me, my friend. But what? Ya nini kunitisha mimi? Unanitisha kama nani wewe?
Ulinzi mkali ukaimarishwa nje ya afisi yake eneo la manispaa. Gavana huyo akashindwa kujinasua, amri ikiwa ni asalie mahali hapo hadi pale rais atakapoondoka mjini.
There's nothing like his function. It's a public function. President is in office to serve the people. And therefore, for me, it is not that I want to attend that function because the president is there. No. He happens to be the president of the Republic of Kenya at this time when I'm governor of Mombasa.
Kwa upande wa pili, Rais Uhuru Kenyatta akiendesha hafla pasi na uwepo wa Gavana Joho. Mara hii tena Joho hakuwa na lake.
Si yeye kwanza akuja ambie watu ya Likoni amewatendea nini miaka yake 4. Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye afanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Serikali ya kitaifa iko na jukumu. Kenya Ferry Services ni ya serikali, tumefanya yale tumefanya. Yeye pia aende kwanza asafishe huu mji na mambo mengine kama haya, yale ambaye ndiyo kazi yake. Lakini sio kuja hapa tufuatane ati ndio ajioneshe vile yeye ni mtu mkubwa mkubwa. Asicheze na sisi bwana, akicheza sisi tutamnyorosha.
Ni tukio ambalo linakuja saa chache tangu mkutano ule wa Jubilee katika viwanja vya Tononoka ambapo Rais Kenyatta alimkaripia Joho kwa uongozi mbaya. Katika siku za hivi karibuni, uhusiano wa Rais Kenyatta na Gavana Joho umekuwa shubiri. Rais sasa akimshutumu kwa kukosa uongozi mwema na Joho akidai vilevile kuwa Jubilee ilikuwa na nia kuwanyanyasa wakazi wa Pwani. Sasa Rais Kenyatta anataka kumwondoa Joho mamlakani na badala yake Suleiman Shahbal kuchukua usukani. Joho naye ameapa kuonyesha kivumbi. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.